Chemichemi za Uzima. Miaka mingine unasema narudi Lutheran. Yaani wewe unakuwa ni mtu ambaye haueleweki. Lakini tai anakuwa na kiota hiki, ndiko anakokwenda kutagia mayai yake na kuyaangua na kukuza watoto wake kila anapotaka kuzaa. Hahamihami. Lakini leo hatutaangalia hicho. Leo tunaangalia kipengele cha kuona mbali, kwa maana ya kwamba tai ni ndege wa maono, ikiwa ina maana sisi tuwe ni watu wa maono. Nafikiri unafahamu lile andiko katika kitabu cha Mithali linalosema pasipo maono watu huangamia. Pasipo maono watu huangamia. Katika kitabu cha Mithali, pasipo maono watu huangamia. Tutaanza na kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili na mstari wa 9 na kuendelea. Wakorinto wa kwanza sura ya pili, Biblia inasema hivi. Biblia inasema maneno yafuatayo. Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa mambo ambayo watu wengine kwa macho ya mwili hawawezi kuyaona, mambo ambayo watu wengine kwa jinsi ya mwili hawawezi kuyasikia, wala hawawezi kuyaelewa moyoni. Yaani maana yake hawezi akakaa akawa na wazo hilo. Ni mambo ambayo ni mageni katika moyo wa mwanadamu. Mambo hayo, mstari wa 10 anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Hebu sema amen. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Mstari wa 12, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo sisi mambo ya Mungu anayachunguza Roho wa Mungu na anayafunua kwetu mambo yale aliyokusudia kutupa, mambo yale aliyokusudia yawe maisha yetu, yeye huyafunua kwetu kwa jinsi ya Roho. Kwa hiyo anayafunua vipi? Macho yako yanapewa kuyaona, masikio yako yanapewa kuyasikia, moyo wako unapewa kuyaelewa mambo ya ufalme wa Mungu. Wakati dunia haioni, wakati shetani haoni, ni mambo yale ambayo Mungu alikusudia kuyafanya kwenye maisha yako. Hayo mambo unapewa kuyaona katika Roho, unapewa kuyasikia katika Roho, unapewa kuyaelewa katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Marko sura ya 4 na mstari wa 11. Marko 4:11. Biblia inasemaje? Marko 4:11, Biblia inasema, akawaambia, Ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Mathayo sura ya 13 mstari wa 11. Mathayo 13 mstari wa 11. Biblia inasema maneno yafuatayo. Mstari wa 13, kwa sababu hii inasema nao kwa mifano. Mstari wa 11, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wewe na mimi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Maana yake tutaona kwa macho ya rohoni, lakini tutasikia kwa masikio ya rohoni, na mioyo yetu itaelewa mambo hayo ambayo ni ya ufalme, mambo hayo ambayo Mungu alikusudia tuwe nayo. Hiyo ni namna ya tai. Na mstari wa 16 anasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa hiyo wakati wa maombi yetu tutakuwa tunaenda kwenye hayo maombi huku tukijua tumepewa macho yanayoona. Kwa nini tuwe vipofu? Tumepewa masikio yanayosikia. Kwa nini tuwe viziwi? Tumepewa moyo unaoelewa mambo ya rohoni. Kwa nini tuwe wazito kuyaelewa mambo ya rohoni? Kwa hiyo mambo ambayo wengine hawatayaona na kuyaelewa, sisi tutayaona na kuyaelewa. Labda kuna kitu ambacho haufahamu kwenye ulimwengu wa roho, ni hii ni kanuni. Unachokiona ndicho unachopata. Usichokiona hukipati. Nirudie tena, kile unachoweza kukiona unakipata. Kile usichoweza kukiona hukipati. Hii ni pale unapoamini yale ambayo Mungu ameyasema kwenye maisha yako mpaka yanakuwa kitu halisi. Maana yake unayaona. Moyo wako unaelewa jambo ambalo Mungu anataka kufanya, moyo wako unalielewa. Basi hayo ndio yanayoitwa maono. Hayo ni roho yako inatambua jambo. Sasa kuelewa kwamba hilo jambo sio jepesi, Paulo alikuwa anawaombea Waefeso. Kwa hiyo na sisi ni lazima tujiombee sisi wenyewe. Kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 18, Biblia inazungumza habari ya kuomba roho ya hekima na ufunuo. Na anasema, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ikiwa ina maana tuna macho ya mwilini haya, lakini na mioyo yetu ikimaanisha hali yetu ya rohoni, utu wetu wa ndani unayo macho. Kwa hiyo hayo macho ya utu wetu wa ndani, macho ya rohoni, Mtume Paulo anasema, anaomba, anawaombea Waefeso macho yao yatiwe nuru. Macho yatiwe nuru. Kipofu anapoanza kuona, maana yake macho yake yametiwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mtu anayeona sio vizuri sana, anapopata kitu cha kumfanya aone vizuri, macho yake yametiwa nuru. Au anapopata uponyaji, basi macho yake yametiwa nuru, anaona vizuri. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyozungumza. Kwa hiyo kama Paulo aliwaombea Waefeso, haitakuwa shida na kosa sisi kujiombea wenyewe kwamba macho yetu katika ulimwengu wa roho yatiwe nuru tuweze kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yetu yatakuwa ni hayo, Macho yetu ya rohoni yatiwe nuru ili tuweze kuona mambo tuliyoandaliwa. Lakini pia mioyo yetu ipewe wepesi wa kuyaelewa mambo ya ufalme. Kwa sababu unaweza ukaona usielewe, unaweza ukasikia usisikie, kama ilivyoandikwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mathayo. Kusikia mtasikia lakini hamtaelewa. Unaona? Na kutazama mtatazama lakini hamtaona. Kwenye andiko hilo ndio nasoma la Mathayo 13. Ukisoma mstari wa 14 na wa 15. Kwa upo uwezekano wa mtu kuwa na tatizo, anaona haelewi, anasikia haelewi. Ni kama watu wengine wanaweza kafika hatua paka ya kuota ndoto, paka ya kuona maono, mpaka ya kuelezwa kabisa jambo, lakini haelewi. Ni kama hivi nimekuja kuelewa ya kwamba ni mara nyingi sana malaika wa Mungu anakuwa pamoja na sisi, lakini usipozijua kanuni huwezi ukajua chumbani kwako yuko malaika. Huwezi ukajua hivi unavyosafiri uko pamoja na malaika. Sasa nitakuja kukupa kuelewa mambo hayo siku nyingine. Lakini macho yako unapaswa kumsihi Mungu yaweze kuona. Masikio yako unamsihi Mungu yaweze kuelewa, na moyo wako uweze kuelewa vitu vya rohoni. Hebu angalia Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3. Ninaenda taratibu ili tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo usipoelewa unaweza ukachanganya. Wakorinto wa pili sura ya 3, unaposoma mstari wa 14 mpaka wa 16, maneno yameandikwa hivi: basi kwa kuwa tuna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika, ila fikra zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. Utaji huikalia mioyo yao. Utaji ni kama vile unavyoona mabibi harusi wanavyokuwa wamevaa shela yao, kile kinguo kinachofunika uso. Miaka ya zamani wakati mambo haya yanaanzishwa, haikuwa nguo ambayo unaweza ukamwangalia mtu ukamwona. Ni nguo ambayo akishavaa huo utaji humuoni. Sasa maandiko yanasema kuna watu mioyo yao inatiwa utaji kiasi ya kwamba inakuwa sio rahisi kuyaelewa mambo, na mioyo yao inakuwa mizito. Mioyo inakuwa mizito kuyaelewa mambo ya Mungu. Mara ngapi unaweza hata ukafundishwa neno linalohusu maisha yako hata usielewe. Unaweza ukajengwa imani kuhusu mambo fulani hata usielewe. Unavyoacha kuelewa ndivyo ambavyo hutapokea. Unaweza kutamkiwa unabii hata usielewe. Unavyoshindwa kuelewa ndivyo ambavyo hutapokea. Ni moyo tu umetiwa utaji. Mfano, katika Biblia Yuko mtu alikuwa ameitwa atoke mahali panaitwa Lodebari, akaambiwa aende kula aliko mfalme, na mfalme ni Daudi, na Daudi alikuwa Yerusalemu. Yeye alivyoitwa akafika, akaanza kuambiwa, kuanzia leo utakaa hapa, utakula kwenye chakula, utakula chakula kwenye meza yangu ninayolia mimi chakula. Wewe utavaa mavazi ya wana wa mfalme, na mali zote zilizokuwa zako na mashamba yaliyokuwa ni yako kwa urithi umerejeshewa. Lakini kwa sababu kulikuwa na utaji, yeye akajua ameitwa ili kuuawa. Kwa sababu kama mfalme mwingine amekuwa madarakani, watoto wote wa mfalme aliyekuwa mfalme wote ni watu wanaotakiwa kuuawa. Sasa akawa na utaji wa kudhani anayoambiwa hayatatimia, mpaka Daudi alivyomwambia, nayafanya mambo haya kwa sababu ya Yonathani baba yako, niliyekuwa nimefanya agano, nilikula yamini naye, kwa sababu yake na kutendea haya. Ni kweli unaweza ukawa hustahili, lakini nayatenda kwa sababu ya Yonathani baba yako. Na sisi wengi wakati mwingine unaweza kuambiwa utafanikiwa, utatumiwa na Mungu, Bwana atafanya hivi na hivi na wewe, lakini kwa sababu kuna utaji unaanza kusema ukoo wetu ni mambwa tu, ukoo wetu ni maskini, ukoo wetu hatujasoma, ukoo wetu walikuwa ni kwenye uchawi, sasa mpaka tuje tutumiwe na Mungu, labda ifanyike deliverance kubwa, labda sijui nini. Unajiondoa kwa kujitafakari kinyume, yani fikra yako inatiwa uzito kama linavyoeleza neno hili. Sasa Mungu atusaidie utaji huo uondoke, tuweze kuona yale tuliyoandaliwa na Mungu, ambapo Paulo anasema yanafunuliwa kwetu kwa Roho. Hivyo unajua, unaweza kufundishwa andiko la uponyaji kwamba wewe Mungu amekupaka mafuta kuponya, usipokee, na kwa hiyo hata ukiambiwa wekea mtu mkono hatapona. Kwa nini? Kwa sababu hulioni kuwa linakuhusu. Ni kwamba moyo wako unawekewa utaji. Lakini ukiona katika Roho kwamba hivyo ndivyo ilivyo kwa ajili yako, hapo hapo inaanza kufanya kazi. Kwa maana ufalme hutangazwa na watu wanaoelewa, wanajua hii ni yangu, wanashikilia. Ndio kuona kwenyewe, umeona na kwa hiyo unashikilia, tayari kitu kinakuwa halisi. Kwa nini watu wanafundishwa mafanikio kila siku, kila mara, hakuna mafanikio wanayoyapata? Kwa nini watu wanafundishwa huduma kila mara, hakuna wanachopokea? Ni kwa sababu ya utaji. Sasa leo nenda mbele za Mungu kwa maombi, mwambie Mungu aondoe utaji, uweze kuyaona ulioandaliwa na Mungu. Tai kabla hajachukua mawindo yake anakuwa ameona hilo windo. Hata kama ni kwenye maji, huwa anakuja kwa kasi toka juu, anakwenda kumnyakua samaki baharini au kwenye ziwa, halafu anaruka naye kwa sababu kamuona. Kwa hiyo na wewe mambo ambayo Mungu amekuandalia usipoyaona hayatakuwepo, hayatafanyika. Kwa mfano katika Biblia kitabu cha Mwanzo tuna taarifa ya mtu mmoja anaitwa Hajiri akiwa na mtoto wake Ishmaeli. Walikuwa jangwani. Maji waliopewa na baba yao Ibrahimu yaliisha.
Wakafika mahali kwa sababu ya joto kwenye jangwa, inasemekana joto hufika nyuzi joto 42, na jinsi joto lilivyo kali na ule upepo wa kunyonya maji kutoka kwenye mwili, ili uwe salama unahitaji tu kunywa maji muda mrefu kila mara. Sasa maji yameisha, mtu alikuwa katika hali ya kufa. Mama wa mtu akasema, nisimwone mwanangu akiwa anakufa. Akaenda mbali ili mtoto afe mwenyewe huko aliko. Biblia inasema mtoto akalia na Mungu akamsikia. Mungu alivyokuwa amemsikia mtoto, Mungu akamjibu mama yake Hajiri kwa kumfungua macho. Biblia inasema wazi kabisa Mungu akamfumbua nini? Macho. Angalia Mwanzo 21. Mungu akamfumbua macho Hajiri. Yaani iko wazi kabisa. Kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 19, Mungu akamfumbua macho. Alivyomfumbua macho akaona kisima chenye maji mengi sana. Ina maana wangekufa kwa kukosa maji wakati maji yapo. Sijui unaelewa? Hiyo biashara yako inakosa wateja kwa sababu hujaona. Hiyo huduma yako inakosa kibali kwa sababu hujaona. Macho yako hayajafumbuka uone umepewa nini. Sijui unaelewa? Ndio maana wakati mwingine tunaangalia wanadamu. Ukiwa na shida unamwangalia mwanadamu, wakati aliyekuajiri ni nani? Ni Mungu. Sasa ukiwa unaweza kuona, ukitambua hivyo, tayari linakuwa ni jambo lako linalofanya kazi lenyewe bila wewe kuhangaika, kwa sababu roho yako imeona, roho yako inashika. Linakuwa jambo halisi kwenye maisha yako. Hebu sema amen. Alivyofumbuliwa macho akakuta maji yapo. Sasa yani mtu umetembea, umekanyaga maji, kisima kicho hapo, umepita wewe mwenyewe hapo. Macho alipofumbuka, ha, kumbe nilikuwa napita hapo na maji hapo. Macho yakifumbuka, hivyo vitu unavyodhani havipo, hivyo vitu unavyolilia watu wakusaidie, unavyo. Macho yakifunguka, hata uponyaji huponi bila kuuona. Wewe uone uponyaji uliotolewa na Kristo. Hauji kwa sababu unaombewa, unakuja kwa sababu umeuona. Na kuona maana yake nyingine ni kuamini. Roho ipate uhakika, maana yake imeamini. Na kama imeamini, inaona. Na jambo ukiliona linakuwa halisi katika maisha yako, limekuwa lako. Hebu sema amen. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu hatakuja malaika, hatakuja Mungu mwenyewe kufanya mambo uliotakiwa yafanye wewe mwenyewe. Inatakiwa tu uyaone, ujue ni yako, halafu unyoshe mikono yako ya imani na kuchukua. Kama tai anavyoona, yule pale ni ndama wa ng'ombe, yule pale ni ndama wa mbuzi, na huyu ndio atakuwa chakula changu leo. Anakuja kwa kasi, ananyakua, kwa sababu kaona, lazima atanyakua. Ule uwezo wa kuona ndio unaomfanya awe na shabaha. Wote, hata askari kule jeshini Wana uwezo wa kuwa na shabaha kwa kuwa macho yao yanaona. Mwenye shida ya macho hataweza, atakuwa tu anashindwa kulenga shabaha kwa sababu macho hayaoni vizuri. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Mungu atujalie kuona. Hebu sema nione. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ya niangalie mistari mingine ambayo nitakuwa sijakuonyesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupe imani. Hii ni imani kwa neno la Mungu. Angalia Mithali 20 na mstari wa 12. Biblia inasema sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyeyafanya yote mawili. Ni Bwana ndiye ameyafanya, na yeye ndiye anayesema mmepewa kuzijua siri za ufalme. Unavyoingia kwenye maombi, usiende kuomba kana kwamba ni jambo ambalo halitafanyika, litafanyika baadaye. Nenda kwenye maombi ukijua ni jambo litakalofanyika leo, yani unadai tu kilicho chako tayari. Umepewa kuzijua siri za ufalme. Kwa hiyo utaona na utasikia, na Mungu ndiye aliyeyaweka hayo macho. Unayo macho kwenye ulimwengu wa roho, hayo macho yanaweza kuona. Unayo masikio katika ulimwengu wa roho, hayo masikio yanaweza kuona. Warumi sura ya 11 na mstari wa 36 unasema vyote vyatoka kwake na viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Kwa hiyo hayo macho yanayoona yanatoka kwake, hayo masikio yanayosikia yanatoka kwake. Sikia mtu wa Mungu, wala usijiondoe kwenye hili. Hiki kitu sio cha watu manabii maalum, ni kitu cha kila mtu aliyeokoka. Mtu mmoja aliwahi kunisaidia siku moja, akasema watu wanaosema hawawezi kusikia sauti ya Mungu basi watakuwa hawajaokoka, kwa maana siku unaokoka Mungu alikusemesha. Ndiyo maana uliamini ukatubu dhambi zako, halafu wewe mwenyewe ukasema nimeokoka, na Roho wa Mungu akawa anakuthibitishia moyoni wewe umeokoka, ni mwana wa Mungu. Huwezi ukasema hujaisikia sauti ya Mungu. Hiyo sauti iliyosema na wewe siku unaokoka, ndiyo hiyo hiyo sauti inasema na wewe siku zote. Sema wengine tumejizoesha kusikiliza maneno ya duniani. Tumejizoesha kusikiliza maneno ya kwenye magazeti, ya kwenye TV, ya kwenye redio, maneno ya ndugu zetu na marafiki zetu, maneno ya waume zetu na wake zetu, lakini ile sauti Mungu anayosema na sisi mioyoni mwetu hatujajizoesha. Unaweza kujizoesha kuisikia, na unaisikia vizuri kwa neno hili hili unaolisoma la Biblia. Unaisikia kwa kusikiliza mahubiri haya haya yanayohubiriwa, unasikia. Mbona mimi wakati kama watu wengine ndio wanaohubiri, sio lazima waseme asema Bwana wa majeshi. Katika mahubiri yao hayo ninasikia roho yangu inaambiwa. Hata kama yeye anazungumzia uponyaji, mimi nitasikia huko neno linalohusu ujenzi. Hata kama yeye anazungumzia uponyaji, mimi nitasikia neno huko linalonielezea namna gani nitatoka kwenye umaskini. Kwa sababu roho yule anapohudumu, kama anahudumu uponyaji na wewe ugonjwa hauna, neno lile lile nakuja kusema na wewe kwa ile shida ulionayo.
Maana ni Roho wa Mungu anatuhudumia. Ndio maana si lazima yale maneno yaliyosemwa ndio yawe ndio hayo hayo yanayofanya Roho wa Mungu. Yeye anakuja akiwa na mambo mengi, na si lazima yaseme yote, ila anasema na kila mtu sawasawa na anavyohitaji. Kama huyo mtu anayesimama kuzungumza alijiweka katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi kabisa. Kwa hiyo utaisikia sauti ya Mungu, na kwa hiyo utapokea uliokusudiwa kuyapokea. Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Kwa hiyo maombi yetu ya siku ya tatu, maombi ya tai siku ya tatu, prayer point namba 1 itakuwa omba Bwana akupe macho ya kuona na masikio ya kusikia. Bwana akupe macho ya kuona na masikio ya kusikia, kama ambavyo imeandikwa kwenye Mathayo 13:16 kwamba heri kwa kuwa masikio yenu yanasikia na macho yenu yanaona. Lakini prayer point number 2 nimesema omba Bwana akupe macho ya kuona na masikio ya kusikia. Kwa mujibu wa maandiko tuliyoyaangalia, umepewa tayari, ila sasa unataka yafanye kazi, kwa sababu Mathayo 13:16 imesema heri kwa kuwa macho yenu yanasikia na masikio yenu, macho yenu yanaona na macho yenu yanaona na masikio yenu yanasikia. Lakini prayer point number 2, tuombe kwamba Baba aondoe uzito kwenye fikra zetu, ili nikiambiwa mafanikio, ili nikiambiwa ndoa yangu, ili nikiambiwa huduma, ili nikiambiwa chochote nielewe na nipokee, nisijikute najiondoa. Unajua mtu mwingine hata mahubiri yanaendelea au hata anapewa unabii, anaanza kuwaza moyoni mpaka atakapofunga siku 20, mpaka atakapofunga siku 40, na hajawahi kufanya hivyo na hatafanya hivyo. Kwa hiyo hilo jambo linafanya nini? Linaenda mbali mpaka atakapokuwa mtakatifu sana, na hajawahi kuwa hivyo. Kwa hiyo hilo jambo baadaye linampita tu. Kwa vitu vya kimungu kwenye maisha yake mtu huyu havitimii, kwa sababu moyo wake unakuwa na uzito, fikra zake zinakuwa na uzito. Prayer point namba 3, mwambie Mungu akupe hekima na ufahamu wa kutafsiri maono na ndoto, kama alivyokuwa Danieli katika Danieli sura ya kwanza na mstari wa 17. Katika Danieli sura ya kwanza na mstari wa 17. Kitu cha nne kwenye haya maombi yetu ni kile, kwa wale wanaofahamu Kiingereza, ninapenda lile neno la Kiingereza linalosema insight. Insight. Sight ni kuona. Sight ni kuona. Sasa insight maana yake ni uwezo wa kuona kwa ndani, kutokea ndani uyaone mambo. Mtu mwenye insight atasoma andiko lile lile unalolisoma wewe, ataona vitu ambavyo wewe hujaviona. Mtu mwenye insight, wakati watu wanaongea mambo, ataelewa vitu ambavyo wewe hujavielewa. Atakuwa nakwambia, umemsikia yule alivyosema? Kwani amesemaje?
Mbona amesema hivi, mbona anasema hivi? Anakuambia hujaelewa, alivyosema hivi alikuwa anamaanisha hivi. Na baadaye utakuja kuthibitisha kwa yale yatakayofanyika, kwa sababu wewe huna insight. Unajua kuna watu nadhani wazuri kwako, kwa sababu huna insight huwaelewi. Na wakati mwingine mpaka wanasema, ila wewe huelewi. Hata mambo wanaoyafanya, ila wewe hufanyi nini? Huelewi, kwa sababu huna insight. Na kuna watu ni wema kwako, ila wewe hujui, kwa sababu huna uwezo wa kupambanua. Moyo wako hauna insight. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe insight. Mwambie Mungu, naomba unipe insight, uwezo wa kuelewa mambo, uwezo wa kuelewa mambo katika maandiko na katika vitu vingine, uwezo wa kuelewa mambo kwa ndani. Mungu nipe uwezo wa kuelewa mambo kwa undani. Mtu mwenye insight anaweza akaja tu nyumbani kwako akaona tu kitu, hicho kitu kinatosha kumpa mambo 30 ya maisha yako yaliyopita. Inaitwa insight. Siku moja nilikuwa Mpwapwa, na tukawa siku hiyo tumeamua kwamba tunaombea watu wajae Roho Mtakatifu. Sasa kulikuwa na dada mmoja ni mwalimu wa shule ya msingi, ameokoka na mpenda Yesu. Wenzake tumewaombea kanisani wakajaa, mpaka wengine wakaanza na kutabiri, wakanena kwa lugha mpaka wakaanza kutabiri, lakini yule dada hakujaa. Mimi nikaamua kwamba tutakuja nyumbani kwako. Moyo wangu tulielekezwa hivyo, naye akafurahi sana kutembelewa na nani? Na wachungaji. Tulikuwa wawili, tukaenda nyumbani kwake. Tumefika pale, moyo wangu umeelekezwa kwamba nitazungumza naye ili kinachosababisha asijae Roho tukibaini, halafu tufanyeje? Tuweze kumsaidia na tumuombee. Na kipindi kile nilikuwa najua jambo moja tu, lazima atakuwa amekwazika, lazima atakuwa na uchungu, lazima kuna mtu amemfanyia mambo yasiyofaa na moyo wake una uchungu. Ndiyo ufunuo niliokuwa natembea nao, na ilikuwa ni kweli. Lakini sasa unamuuliza, dada, kuna mtu yeyote amekuudhi? Kuna mtu yeyote amekuchokoza? Kuna mtu yeyote una uchungu naye? Akasema, mimi mbona naishi vizuri tu na ndugu zangu na watu wa kanisani nakaa nao vizuri, sina shida yoyote, sina uchungu wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mlio kwenye huduma mnaelewa, unapowaza jambo na ukamuuliza mtu ukakuta anasema sio, moyo wako moja kwa moja unaanza kusema, oh, sasa nasema jambo gani tena? Lakini Mungu alivyo wa ajabu, akapita mtoto. Alikuwa na umri kama wa miaka 6, mtoto wa kike akapita. Saa hiyo hiyo nikamuuliza, Roho wa Mungu akaniambia moyoni, muulize huyo mtoto wa nani? Kutokea hapo ndipo ule uchungu aliokuwa anakataa ukaanza kuonekana. Huyo mtoto ni wa nani? Ni mtoto wangu. Baba yake yuko wapi? Kwa nini hamkai pamoja? Tayari akabadilika.
Hiyo habari sitaki hata kuisikia. Yaani unajua, yaani kuna kijana alinipenda sana na mimi nilimpenda sana, lakini wazazi wake walisema usioe watu wa kabila hilo. Kwa hiyo namna hiyo tu nikaachwa. Kwa hiyo toka wakati huo moyo wangu una uchungu sana. Huyo huyo aliyekuwa anasema hana uchungu. Umeona? Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa nimeelewaje? Ni insight. Yule mtoto angepita na kwenda na kuendelea na mambo yake, wala isingekuwa msaada kwangu kuelewa shida ya yule dada inatokana na hayo. Alipojieleza tu namna hiyo, kumwambia haya sasa tuombe, mwambie Mungu nisamehe, nisamehe kwa kujaa uchungu kuhusiana na aliyezaa na mimi na wazazi wake, nipe uwezo wa kuwasamehe na uniondolee uchungu. Kabla hatujamaliza maneno, akajaa akapiga kelele kubwa, akanena kwa lugha hapo hapo na uso. Alikuwa anaonekana ni mtu mzima. Hivi unajua uchungu kumbe ni kitu kibaya sana. Yaani pale pale uso wake ukang'aa, akaonekana kwamba kumbe ni mdada mzuri. Baada ya roho kumjaa akabadilika hapo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kitu kinaitwa insight. Mwambie Mungu akupe moyo mwepesi wa kuelewa mambo. Moyo mwepesi wa kuelewa mambo, hiyo inaitwa insight. Lakini mwambie pia Mungu akupe hekima na ufahamu wa kutafsiri maono na ndoto kama alivyokuwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwambie Mungu akupe pia uwezo wa kuona mambo na kuelewa vitu katika maandiko. Kuna vitu unaweza kuviona kwenye maandiko. Mimi nimeona hii mfululizo. Yaani unashangaa moyo wako unaelekezwa kusoma andiko fulani. Unaona mambo fulani kwenye maandiko. Na nina tabia ya kwamba nikisoma naandika kile ninachokiona hapo. Sasa siku moja, na sio mara moja, siku moja nikutolea mfano ambayo ndio hiyo na inaweza ukaielewa vizuri. Nimefanya hivyo kama siku tatu zimepita, akaja mtu akaanza kujieleza shida yake. Moyo wangu ukaambiwa ni kile ulikuwa unajifunza juzi. Nikaanza kumwambia, kwa hiyo ilikuwa hivi, kwa hiyo ilikuwa hivi, kwa hiyo ilikuwa hivi. Akaanza kusema umejuaje? Wala sio kwamba nilipata ufunuo, sio kwamba nilipata maono. Nimetokana na ufahamu wa maandiko niliyojifunza juzi, kwa sababu neno lenyewe lijepesi kuyafahamu mambo na moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lenyewe, lakini ni baada ya kupokea kitu ambacho mtu mwingine hatakiona hapo. Unapewa tu kukijua kutoka kwenye maandiko. Unajua Biblia unaweza ukasoma andiko lile lile ukasikia kitu, na kesho tena ukasoma andiko lile lile ukasikia kitu kingine, na kesho kutwa ukasoma andiko lile lile ukasikia kitu kingine tena. Na hiyo inatokana na kitu kinachoitwa insight. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wake. Uweza ni neno la ufunuo kutokea kwenye andiko hilo. Unalielewa andiko, lakini unapata ufunuo kutokea kwenye hilo andiko. Sasa ni kitu cha kumwambia Mungu uwe na uwezo wa kuona hata kwenye maandiko, uwe na uwezo wa kuona hata kwenye maneno ya watu. Hivi unaweza mtu akawa anaongea na wewe ukaelewa jambo. Siku moja, na siku hiyo mke wangu alikuwa bado anafanya kazi siku hizo, alikuja jirani yetu hapa hapa kwenye ujirani wetu huu huu, akaja Anakuja kuaga. Anasema, mchungaji, nimekuja kuaga. Kesho ninaenda Moshi na hamtaniona tena kwa sababu mume wangu ameniambia ananirudisha. Pale pale, kwa sababu ya moyo kutambua, ingekuwa rahisi tu kusema umekuja kutuaga, asante sana kwa kutuaga. Mungu akubariki, tuombe. Baba asante, umlinde safarini na nini. Lakini kwa sababu moyo una insight, pale pale moyo wangu ukapewa yani ukasumbuka. Huyu mtu hamna mazoea kuwa mnatembeleana, leo ndio mara ya kwanza kuingia humu ndani. Kilicho aje na kueleza hayo mambo ni nini? Hazungumzi swala la kuaga, ila anataka msaada. Kwa hiyo nikamwambia, unataka kwenda? Unataka uende Moshi? Unataka upelekwe huko kama ambavyo mume wako anataka? Akasema hapana, mimi bado nampenda mume wangu. Kwa hiyo nikajua hiyo ndio iliyomfanya aje. Tukamuongoza sala ya toba, tukaomba, nikamtamkia neno la imani kwamba leo hii hii moyo wa mume wako unakurudia. Na kweli Mungu akafanya. Saa 9 ilipofika mume wake akarudi na begi na TV aliyokuwa ameondoka nao kuipeleka kwenye nyumba ndogo. Akarudi siku ile ile. Nilijuaje? Moyo tu. Hiyo ni insight. Na hiki sio cha mtu maalum, nabii. Siku nyingine majirani hawa hawa, mimi naenda, tulikuwa bado hatuna gari kipindi hicho, naenda kule juu ili kupanda daladala, nikamwona jirani yangu. Nyie wote mmeshanizoea walio hapa, napenda kuchekacheka na kutania. Na mtu mwingine anaweza akadhani huko kutania tania huko ni kwa kijinga kijinga, ni kwa kipumbavu. Hapana, niko serious na sensitive, ila sitaki kuzungumza kwa namna ambayo utaogopa. Kwa hiyo mimi nilimwambia tu, huko nako kwenda, huko nacheka, Mungu hataki. Nikarudia, huko nako kwenda, Mungu hataki. Pale pale akafanya nini? Akaanza kulia. Jirani yetu hapa akaanza kufanya nini? Kulia. Sasa nikasema tukianza kuombeana hapa na huyu ni mke wa mtu, hatutaeleweka. Nikamwambia turudi. Kwa nilirudi naye nyumbani. Na uzuri tena kama nilivyosimulia hiyo siku hiyo pia mke wangu alikuwepo. Tukazungumza naye. Akasema alikuwa anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Nasema hivi na microphone zinapeleka sasa hivi hayupo maeneo haya, walishahama, kwa hiyo haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema alikuwa anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Akasema, mchungaji, umejuaje? Na mimi wakati naongea niliongea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejuaje? Siwezi kueleza, ila ni jambo limekuja tu moyoni. Kwa hiyo siku yetu tulipomwombea mama huyo hapa shahidi, tulimtoa mapepo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio huyo huyo baadaye kuna siku Mungu alimponya kitovu na kuna siku Mungu alimponya kansa. Ndio kisa cha kuanza kuwa nasali hapa. Mpaka wamehama alikuwa tayari ameshaanza kusali hapa na tulimbatiza. Umenielewa? Lakini mpaka atoke huko aje kwa Yesu ilikuwa ni baada ya miujiza mikubwa mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka akawa anasema kwamba wewe nadhani Mungu alikuweka uwe nabii wangu. Ndivyo alikuwa anapenda kusema hivyo. Lakini alikuwa jirani yetu hapa hapa. Watu wanaoelewa waliokuwepo muda huo wanakumbuka. Siku moja alikuwa haji kanisani, nikiwa kule bado hatujaanza kukaa hapa, nikiwa kule nyumbani ninaomba, Mungu akaniambia leo naponya mtu wa kansa. Na wakati huo tuko hatufiki 20 ibada. Hii hapa mlivyo hapa ni wengi. Ukiambiwa habari ya kansa kwa watu unaowahubiria kila siku na unajua hakuna mtu mwenye kansa, huwezi kuamini. Kwa hiyo mimi nikajua tu sijui nini, lakini nilipokuja kanisani Bahati mbaya wala sikuona kwamba leo kuna mtu asiyekuja kanisani kaja. Sikujua. Nikakumbushwa. Nataka tu kuendelea kuhubiri, ulimi ukazuiwa na tumbo likapiga kama vile rungu linapiga, na kuambia nilikwambia yule mtu. Kwa hiyo nikaacha kuhubiri, nikasema sitaendelea kuhubiri kama mtu yuko amekuja hapa ana kansa, Mungu anasema anataka kumponya. Watu wachache unahitaji imani. Na sikuwa nimemuona. Yaani huyo mama mgeni hapo kanisani sikuwa nimemuona. Tunasali jengo hili lilikuwa wakati huo hata paa juu halijaezekwa sehemu moja. Hilo jengo hilo tumeweka viti siku hiyo vimeangalia huku, mimi nimesimama upande huu ninahubiri, watu wameangalia mashariki. Tulianza kwa watu wanaangalia huku, tukabadilisha watu wakawa wanaangalia huku, afu baadaye ndio watu wakaanza kuangalia hivi hapo. Sasa siku hiyo watu walikuwa wachache. Sasa nimetulia, nimesema hakuna, ikatokea kimya, hamna mtu. Lakini mimi nasema siendelee kuhubiri. Roho Bwana ananiambia nisihubiri mpaka huyo mtu aje tumuombee. Mwisho akachoropoka akaja, kumbe ni yule jirani yetu. Nikawa najua kwamba nitakapomwombea atarushwa na uwezo wa Mungu akaanguke kule. Si wakati mwingine ndio tunajua, ndio unaelewa hapa Bwana amefanya. Lakini wala nilivyomwombea ilikuwa kawaida tu, hapakuwa na chochote, wala hata mimi ninayeombea sikujisikia chochote, ila nimetii tu nilichokisikia rohoni kwangu. Lakini kumbe alikuwa ameshaanza kwenda Ocean Road tayari, alikuwa anatokwa damu kila siku. Siku hiyo baada ya ibada alienda kujiangalia, akakuta amepona. Akarudi kuja kumwambia mama mchungaji, mimi nilikuwa natokwa damu na nilikuwa nimeshaanza kuhudhuria kliniki Ocean Road, mlivyoniombea pale nimepona. Yeye mwenyewe, ingawaje sio ndio akaanza kusali. Watu wamefungwa na dini. Sifikiri mchezo, mpaka siku alipoponywa kitovu. Siku hiyo hakujali kwamba watu wanaangalia na TV, kamera zetu zilikuwa zinaonyesha, akafungua kabisa sketi yake kuonyesha kitovu vile ambavyo Mungu amemponya. Na ndio siku hiyo aliyoanza kusali hapa. Lakini nilikuwa nataka tu uone kitu kinachoitwa insight, uwezo wa kuelewa mambo katika mambo ya kawaida tu. Unaelewa nini mambo? Unaweza ukaangalia tu nywele ya mtu ilivyokaa ukaelewa jambo. Unaweza ukaangalia tu mdomo wa mtu ulivyo mkavu siku hiyo. Hata siku zingine anakuwa na midomo mikavu, lakini siku hiyo jicho lako likaelekea hapo tu na ukatafakari mpaka kuna sauti kasema moyoni mwako. Unaweza ukajikuta unapewa kushadidia, kukomalia kitu fulani au kaneno fulani alikosema, na kutokea huko ukafahamu yaliyojificha. Ndio namaanisha hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio lazima uwe nabii fulani. Hii ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa ajili ya watoto wako uwasaidie, kwa ajili ya mme wako umsaidie, kwa ajili ya mke wako umsaidie, kwa ajili ya biashara zako zikae vizuri, kwa ajili ya kazini mambo yakae sawa, kila jambo kwa namna hiyo. Sasa nisiendelee kuongea, tuanze kuomba. Lakini kama nilivyosema jana na juzi, tunakuwa tumeomba hivi. Ukifika nyumbani, pata muda wa kuomba mwenyewe kabla ya kulala, pata muda wa kuomba baada ya kulala kama unaona kabla ya kulala ni ngumu, halafu uombe angalau 1 hour. Lakini ukiweza endelea muda mrefu kidogo uweze kupokea. Na pata muda wa kuyatafakari haya mambo, halafu ndipo uombe.
Na ukimaliza kuomba tafakari tena, ndipo kitu kitakuwa halisi katika maisha yako. Sasa tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeshaandika maombi yenyewe? Amen. Tuanze kuomba. Mungu Baba, nipe moyo wa kuelewa kwa undani mambo ya rohoni. Baba, nipe maono na ndoto na uwezo wa kutafsiri katika jina la Yesu. Baba, nipe kuona, nipe kusikia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kwa maana wewe umesema, heri masikio yetu yanayosikia na macho yetu yanayoona. Baba, ninapokea kusikia kwa sababu wewe ndiye unayefanya masikio yangu yasikie. Baba, ninapokea kuona kwa maana wewe ndiye unayefanya macho yangu kuona. Baba, asante kwa masikio yanayosikia na macho yanayoona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu hivyo. Mungu Baba, tulia tu, umenyosha mikono yako hivyo. Mungu Baba, tumeliamini neno lako. Nami Baba ninakusihi, nikisimama kwa nafasi ya ukuhani, Baba, yaangalie maisha ya wanao, wape kutambua vitu kwa jinsi ya rohoni, wape kuelewa mambo kwa jinsi ya rohoni. Kwa maana umesema kukiwa na jambo unataka kuwazuia watu wako kufanya, utajifunua kwao kwa ndoto. Ukiwa kuna jambo unataka watu wako wafanye, utajifunua katika maisha yao kwa ndoto, utajifunua katika maisha yao kwa maono. Baba, utasema nao neno lako, basi wape watu wako kuelewa neno la wakati, neno la ufunuo liweze kuwa linawaongoza, kwa maana walio wanao wanaongozwa na Roho wako. Ninakusihi Mungu Baba, Roho wako Mtakatifu adhihirike kwa hatua moja moja kwa maisha ya mmoja wetu, katika ndoa yake, katika ajira yake, katika shughuli zake za uchumi, katika masomo, katika huduma, sawasawa na tulivyosikia kwa neno lako. Watu wako waone, watu wako waelewe. Kusiwe na jambo linalowatokea bila kulitambua, bila kulielewa, bila kulifahamu. Kwa maana aongozwaye na Roho wako, huyo ndiye mwanao. Mungu tusaidie kupokea na kuzielewa njia zako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ukiwa umesimama hivyo, naomba ushike Biblia yako, angalia kitabu cha Mithali, cha Ayubu, sio Mithali. Ayubu. Shika Biblia yako, angalia Ayubu. Ayubu ni sura ya 28. Kwa sababu ya muda hatutasoma yote, lakini ukifika nyumbani kaisome sura ya 28 yote, ila mistari Nataka kuiwekea uzito ni hii ninayoisoma. Mstari wa 12 unasema, bali hekima inapatikana wapi? Na mahali pa ufahamu ni wapi? Vilindi vimesema haimo ndani yangu, na bahari imesema haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu, maana yake hainunuliwi, wala fedha haitapimwa iwe thamani yake. Unaona, hii ni hekima ambayo ndio inayokupa uwezo wa kuona, ndio inayokupa uwezo wa kusikia, ndio inayokupa uwezo wa kuyaelewa mambo, na pia ndio inayokupa uwezo wa kutimiza kwa nguvu ya Mungu mambo hayo ambayo yamejaa moyoni mwako. Hiyo inaitwa hekima. Anaendelea kuzungumza hapo mambo mengi, lakini anasema katika mstari wa 23, Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 27, ndipo alipoiona na kuitangaza, aliithibitisha na kuichunguza. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Haya maneno yana maana kwa kuwa umeokoka. Hiyo hekima ni halali yako. Hekima itakayokupa kuyaelewa mambo ambayo mwanadamu mwingine hawezi kuelewa. Hekima itakayokufanya kupambanua. Yaani mtu wa kawaida hivi anaonekana mwema kwako, unaelewa kwamba si mwema. Mtu anaonekana wa kawaida, unaelewa kesho atakuwa msaada kwako. Kupambanua kwa jinsi ya rohoni, kuyaona mambo si kwa jicho la mwanadamu, kuyaelewa mambo sio kwa jicho la mwanadamu. Unasikia maneno watu wanaongea, lakini wewe unaelewa kwa zaidi, kwa sababu umepewa hekima. Kwa hiyo hebu nyosha mikono yako miwili juu, sema, ninaomba hiyo hekima ambayo haifahamiki na mauti, ambayo haifahamiki na kuzimu, haiko baharini wala haiko kuzimu, haiko kwa wakuu, iko kwako wewe peke yako. Naiomba hiyo hekima iongoze moyo wangu katika yote ulioniitia, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ili niweze kuelewa mambo kwa jinsi ya rohoni. Ukiwa umefumba macho hivyo ulivyosikiliza, kuna baba mmoja alikuwa mfuga ng'ombe. Roho wa Mungu akasema naye asubuhi kwamba wachanje ng'ombe wako. Wakati mabwana mifugo hawana mawazo, wala serikali haina mawazo. Hiyo ndio nayoizungumza, ndio hekima. Akachanja ng'ombe wake. Hazikupita wiki mbili, ng'ombe eneo lile walipata ugonjwa uliokuwa hautibiki. Ila kwa kuwa ng'ombe wake amewachanja, akabaki yeye peke yake ana ng'ombe waliochanjwa. Hicho ndicho nachozungumza, hekima ya kimungu itakayokusaidia hata kwenye biashara, kwamba sasa nunua kitu fulani, chukua hela zako zote, nunua kitu fulani. Unanunua, siku mbili tatu kinaadimika, unaanza kuuza kwa bei wanaita watu ya kutupwa. Unapata faida maradufu kwa sababu ulipata hekima ya Mungu. Hata Ayubu anatajwa kwamba alikuwa na uwezo wa kuona, alikuwa na taa iliyomsaidia kuona gizani. Kwa hiyo Mungu akupe hiyo hekima ya Ayubu ya kuona gizani, ili ujue wapi uwekeze.
Kwa sababu una macho ya tai. Ili ujue wapi usiwekeze, kwa sababu una macho ya tai. Ili ujue nani uwe naye ubia wa biashara, ni nani usiwe na ubia naye, kwa sababu unaona katika roho. Unatambua nia za wanadamu kabla hawajakwambia. Unamwelewa mtu ambaye atakuja kukudhulumu kesho. Unamwelewa mtu ambaye atakuwa si mwema kwako miaka 2 ijayo. Unajua kwa sababu unaona kama tai. Hebu sema tena, Mungu naomba nipe hekima, hiyo hekima iliyojificha ambayo wakuu wanatawala kwayo, ambayo inatajirisha watu, ambayo inawafanya watu wajae nguvu na uweza wako. Naiomba hiyo hekima iniongoze gizani ili ning'are, kwa maana mimi ni nuru, nuru ya ulimwengu. Hebu omba mwenyewe, omba mwenyewe, tunamalizia sasa.